Ebana, moja kati ya mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwanza kabisa nataka nikusogezee clip ya video ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo Harmonize aliweza kumkaribisha DC wa Instagram pale kwenye ile party launch ya Next Level Arena. Sasa kiukweli maswali yalikuwa mengi, ambako maswali yalikuwa tofauti tofauti. Kama tunafahamu, watu wengi sana walisikiliza namna ambavyo aliweza kuzungumza Mwijaku, namna ambavyo alizungumza kuhusiana na mziki na mambo mengine mengi ambayo kiukweli waliweza kuyazungumza kuhusiana na mziki, sana sana Bongo Flava, lakini pia na wana Arusha. Sasa kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kwamba amezungumza Mwijaku, it's fine kwamba amewapa moyo watu wa Arusha wasanii, lakini na swali tu kwako kama Harmonize mwenyewe, kabla sija kusogezea hiyo clip ambayo aliweza kumkaribisha DC, DC akaweza kuzungumza na wana ile kindakindaki. Mimi na swali tu kwako, unahisi kama Harmonize anaweza kutimiza lengo la kuweza kurudisha mziki kuanzia kanda ya kaskazini ambako ni Arusha, Kilimanjaro, lakini na mikoa mingine ambayo inapatikana katika kanda ya kaskazini, kurudisha tena kwenye ramani, alafu ikawa ni game ambayo inatambulika, watu wakaweza kuifahamu? Unahisi ana uwezo huo? Wakati tu pale kwenye Konde Music Worldwide ana wasanii ambao kiukweli hatuwasikii kabisa, mpaka tunasema du, Harmonize vipi, Chidi na Killy, mbona kama hatuwaelewi? Kile ameweza kuachia hashtag no, na ni ngoma ambayo kiukweli wengi wameweza kusema kwamba sound, lakini pia na vitu vingine vingi, kama ukisikiliza zile pinchi unasikia mule mule kuna Ibra, kuna Harmonize kwa mbali, unaona, yani mule mule tu tunapita mule mule, lakini ni kama Killy hajaonekana sana pati yake pale. Wamesema kwamba kuna namna ambavyo inakuwa amewatengeneza is no right. Unahisi kama kuna uwezekano wa yeye kuweza kuitengeneza Bongo Flava na kuweza kusimamisha tena mziki na kuinua na kufufua mziki uendelee kushika ramani kuanzia kanda ya kaskazini mpaka Tanzania nzima, kuendelea kubebana na sio kutupana, ili msanii mwingine aendelee kushikilia pale kwenye top? Unaona, ndivyo ambavyo tukawa nazungumza, maana tuliona pia ule mchuano, ile story kuhusiana na Dogo Janja kumdisi Harmonize, na kati Dogo Janja mwenyewe anapatikana upande wa pili. Tunazungumzia Arusha, sehemu ambayo Harmonize alienda na fujo ikawa ni kubwa na watu wakaweza kumpokea sana, mapokezi yakawa makubwa, ukiachilia mbali vile viingilio kuanzia 30,000, 10,000, 100,000, 50,000. Kwa hiyo watu wakaamini kabisa kwamba kweli Harmonize anapendwa, na ndio maana alipanda kwenye stage. Kuachilia mbali kupanda kwenye stage, alifika maeneo ya Arusha akawa anafanya launch, na launch haikuwa bure, ilikuwa kuna viingilio, lakini ndio hivyo watu walitisha, palijaa kweli. Kama uliweza kushuhudia, na sisi tumekusogezea clip za video baadhi, unaweza ukazirudia ukazitazama, utaelewa kitu ninachokueleza. Sasa mimi nisiwe na poyo nyingi, nihakikishe kabisa kwamba nakupa hiyo clip ya video, unamsikiliza Mwijaku DC mwenyewe wa Insta kwa makini sana, alafu after kumsikiliza DC wa Insta utanielewa nini ambacho mimi nazungumza, nini ambacho nilikuwa nahitaji kukueleza ili uweze kunijibia swali langu, hiki alichokizungumza DC, na kama kweli ndio mpango uliopo kwenye Konde Music Worldwide na Harmonize mwenyewe ameweza kuahidi wana Arusha, je, litatimia ikiwa tu Chidi na Killy sasa hivi kama wamepotea kwenye ramani? Mimi ni Entertainer wako Ania, na kisha una subscribe, una turn on notification ili uendelee kuhabarika na channel yetu ya YouTube ambayo kila wakati ina update kwa ajili yako. Bye bye.
And the DC wa inside the building.
Bwana niaje? Nataka mkono mmoja juu tuzike maharamia leo. Tuinue mikono juu tuzike maharamia kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Arusha tunakwenda kuanzisha mziki mzuri. Mkono mmoja juu, juu. Tunaomba kana kushukuru kwa maombi kwa sababu ya mziki mzuri. DJ 7 achia. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Tumezika maharamia, tumezika maharamia. Tunataka mziki mzuri. Shika, shika, shika seven, shika seven. Eh bwana, much love sana kwenu. Mna show love, mnaona mna vibe na mnapenda mziki mzuri. DC kama DC niko hapa kuhakikisha mnapata burudani ya level yake. Piga kelele kwa Konde Gang.
Kwa jembe ni jembe. Piga kelele kwa watu wa Kasura Mimba. Hapa DC kutoka Kigoma nawakilisha. Tunachotaka, tunataka mziki mzuri, watu waburudike, kama sivyo? Much love. Bwana, hapo kuna vibe sana hapa. Tumwombe Seven afanye kitu hapa. DJ Seven. DJ Seven, tufanyie kitu hapa kidogo hapa. Na surprise fulani hapa. DJ Seven, mtafutie kitu chochote hapa. Tuweke mkono juu basi, tuweke mkono juu, tuweke mkono juu. Twende.
Hey, yo,
Twende.
Konde Gang chama la wana.
Anaogopa kitu hapo. Nataka vumbi hapo. Nataka vumbi. Hiyo hiyo.
Don't let me go. If my baby love me forever, you wanna go.
Mkono juu, mkono juu, mkono juu.
My heart, you breaking me down, don't let me go. If my baby love me forever, you wanna go. My heart, you breaking me down, my baby, you breaking me down. Sweet, you breaking me down, my baby, you breaking me down forever. Nasema breaking me down, baby, breaking me down, my baby, you breaking me down forever. Baby, breaking me down, yani unanisikia, hata ukitaka kucha mimi nitasimamia.
Hayo.
Breaking me down, yani unanipatia, sio kama kadavani nitakuchabandia, eti unanikosha beki sasa mama,
Vumbi hapo, nataka vumbi. Sasa.
yani unadondosha na unataka kujua mama, watachabu sisi unanikosha beki sasa
Nataka vumbi hapo. Vumbi nataka vumbi. Basi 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 basi. Kasura Mimba moja, shout out sana kwako. Shout out sana kwako, shout out sana kwako. Eh bwana, asante sana kwa kushow love, asante sana.
Arusha tuendelee. And let me see what inside the building.
Eh bwana, niaje? Nataka mkono mmoja juu, tuzike maharamia leo. Tuinue mikono juu, tuzike maharamia kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza Arusha tunakwenda kuanzisha mziki mzuri. Mkono mmoja juu, juu. Tunaomba kana kushukuru kwa maombi kwa sababu ya mziki mzuri. DJ 7 achia.